Mtwara ni njema, Mtwara kuchele, Mtwara ipo salama. Mtwara ni sehemu sahihi, ina kila kitu. Hiki ndiyo kitovu cha uchumi kusini kwa Tanzania kweli. Aje wekeze Mtwara, hatajutia kuwekeza Mtwara. Na ndio maana tunasema tunakwenda na baada ya kuifungua Mtwara, Mheshimiwa Rais kaifungua Mtwara yetu. Sasa tuje tufanye biashara, tuwekeze, tujikwamue kiuchumi kupitia Mtwara hii. Na kipindi chetu ndio maana falsafa yetu tunasema Mtwara na uwekezaji. Na kwa kusema hayo nasema nimezindua rasmi sasa programu yetu hii ya Mtwara na uwekezaji. Karibu uwekeze Mtwara.
Na mtazamaji wa Mtwara Yetu, karibu sana kwenye kipindi chetu hiki, ikiwa ni msimu mpya kabisa wa kipindi cha Mtwara Yetu kilichobeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Leo hii ikiwa tupo na kiongozi wetu hapa, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, Kanali Patrick Sawala, na lengo la adhima ya kipindi hiki siku ya leo ni kufanyiwa uzinduzi, ikiwa yeye atakizungumza na ataeleza thimu yake na falsafa yake hii ya Mtwara na uwekezaji, lengo ikiwa ni kutangaza mkoa wetu wa Mtwara kinaga ubaga katika siku zijazo, ili tuweze kuvutia wawekezaji katika mkoa wetu huu. Langu jina ni Mohamed Kemkem, karibu sana kwenye kipindi hiki na tuendelee kuwa nasi katika kipindi hiki cha Mtwara Yetu chenye falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Karibu sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwenye kipindi chetu hiki.
Nashukuru sana.
Tunafarijika sana kuona Mheshimiwa Rais amekuteua, upo Mtwara, na leo hii tumekuja kutamani tuifahamu ile falsafa yako ya Mtwara na uwekezaji. Ikiwa huko nyuma tumetoka na falsafa ya tunaifungua Mtwara, na mkoa wetu wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo inafanya vizuri, inakuwa na inatangazika. Kwa nini umekuwa na utashi wa kutumia falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji ili tuweze kusonga mbele katika uongozi wako? Karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu Kemkem. Kwanza nianze kukupongeza kwa kazi kubwa unayofanya kuhabarisha umma. Kwa kweli wote ni mashahidi kupitia kipindi chako hiki ya Mtwara Yetu, wananchi wana Mtwara na nje ya Mtwara wameweza kupata habari mbalimbali za kuhusu mkoa wetu wa Mtwara. Lakini pili ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyotuongoza, lakini kwa namna ambavyo anatuletea fedha nyingi za miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopelekea Mtwara kuwa kitovu cha biashara kusini kwetu huku kwa Tanzania. Tutakumbuka tulikuwa na falsafa ya tunaifungua Mtwara, ambacho kwa kweli nipongeze viongozi wote na wanamtwara wote kwa ujumla kwa kweli kwa namna walivyoendelea kuitangaza Mtwara yetu. Lakini tena kwa namna nyingine nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuletea miundombinu mbalimbali. Nitakutolea mfano. Ametuletea fedha za kutosha zaidi ya bilioni 157 katika kutanua na kuipanua bandari yetu ya Mtwara. Na sasa hivi bandari yetu ina uwezo mkubwa wa kuhudumia shehena mbalimbali. Mheshimiwa Rais wetu ametuletea fedha za kutosha katika uwanja wa ndege. Wameongeza runway mpaka kufikia kilomita 2.8. Ndege yoyote ile ambayo inaweza kutua uwanja wa ndege wa Dar es Salaam Julius Nyerere ina uwezo wa kutua Mtwara. Uwanja wetu una facilities zote za ndege kutua hadi usiku. Kwa hiyo wakati wowote ule watu wanaweza kaingia na kutoka na operations mbalimbali zikaendelea. Mheshimiwa Rais wetu ametutengenezea barabara za lami zinafikika mpaka Mtwara. Na sasa hivi ninavyoongea, hii barabara ya uchumi ambazo kilomita 50 zilijengwa mwanzo kutoka hapa Mtwara mpaka Mnivata, na sasa kilomita 160 wakandarasi wako site kutokea Mnivata, Tandahimba, Newala mpaka Masasi kwa kiwango cha lami. Lakini ametuletea huduma za afya. Tuna hospitali yetu ya rufaa ya kanda, tuna hospitali ya rufaa ya mkoa, tuna hospitali za wilaya, tuna vituo vya afya, tuna zahanati. Lakini ametuletea fedha za kutosha kwenye miradi ya maji. Kuna bilioni 84 katika ule mradi wa maji ambao utahudumia Newala, Tandahimba na Nanyamba. Kuna bilioni za fedha zimeletwa kwa ajili ya mradi wa maji kutoa maji mto Ruvuma kuhudumia maeneo ya Nanyumbu. Hivi vyote Vimeweza kusaidia kuifungua Mtwara. Mtwara imefunguka. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kusaidia kuifungua Mtwara. Sasa hivi watalii wanaweza kufika kwa njia yoyote katika hizo, watapata huduma za afya endapo watahitaji. Mazingira rafiki yapo, tuna kongani la viwanda liko pale Maranje ili wananchi wetu waweze kuwekeza, watu mbalimbali waweze kuwekeza. Kwa hiyo kwa ujumla wake Mtwara imefunguka, imeshafunguka. Sasa kama imefunguka, tunaalika watu waje wawekeze, waje wafanye shughuli za kimaendeleo ndani ya mkoa wetu wa Mtwara. Ndio maana tunasema Mtwara na uwekezaji, njoo uwekeze Mtwara.
Okay. Falsafa hii inakuja baada ya Mtwara kufunguka.
Sahihi kabisa.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama tunavyoendelea kwenye kipindi chetu hiki, kama tulivyoweza kueleza kwamba leo tunaye hapa Mheshimiwa Kanali Patrick Sawala, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, na tunazungumza naye hapa katika kipindi hiki ikiwa ni kipindi cha uzinduzi wa kipindi hiki cha Mtwara Yetu Season 2, lakini ikiwa imebeba dhima na falsafa ya Mtwara na uwekezaji ambayo inasimamiwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, na ametueleza hapa kwa nini tunatumia falsafa hiyo. Mkuu, umegusa kuhusu kongani, na tukitazama mkoa wetu wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo serikali inatoa jitihada nyingi sana ya kuleta fedha za uwekezaji. Tunapozungumzia kongani ambayo inatengenezwa pale Maranje, kongani ambayo inahusiana na tasnia ya zao la korosho ambayo inaenda kuleta mapinduzi ya ubanguaji wa zao hili la korosho. Kwetu kama Mtwara tunahisi tunaweza tukaziona fursa za namna gani katika uwekezaji huu ambao leo hii unatuthibitishia kwamba hii ni Mtwara na uwekezaji.
Nakushukuru sana. Nashukuru umeuliza swali hilo zuri sana kuhusiana na kongani la viwanda pale Maranje.
Maranje ndio.
Wote mnatambua Mheshimiwa Rais wetu, moja ya vitu ambavyo anasisitiza na anatamani kuviona ni ukombozi wa kiuchumi wa wananchi wetu. Tulikuwa mara nyingi tunauza korosho ghafi nje ya nchi ambapo fedha nyingi inapotea. Mheshimiwa Rais akasisitiza tuwekeze katika viwanda. Na miongoni mwa vitu alivyosisitiza Mheshimiwa Rais wetu ni kwamba tuongeze thamani ya zao letu la korosho na mazao mengine. Wenzetu bodi ya korosho chini ya Wizara ya Kilimo wakapewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais kwamba ni lazima lianzishwe kongani la viwanda ili kuongeza thamani ya mazao yetu, lakini kuongeza masoko ya bidhaa za korosho kwa wakulima wetu, kuleta ajira kwa vijana wetu, lakini yale mazao mengine byproducts ambazo zilikuwa zinaweza zikapotea kama maganda ya korosho, kwa mfano chenga chenga zile za baada ya kubangua korosho zilizokuwa zinatupwa, unaweza ukatengeneza mafuta inaitwa CNS oil. Haya yote yatafanyika katika pale kongani la viwanda ambalo liko pale Maranje. Na ninayo furaha kuarifu kwamba Mheshimiwa Bashe, waziri wetu wa kilimo, kupitia bodi yetu ya korosho wametekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kongani la viwanda pale limeshaanza kufanyiwa kazi. Zaidi ya ekari 1500 huko zimekwisha chukuliwa na wananchi wameshalipwa fidia, zimeshasafishwa na kazi ya kuchimba kisima, kuingiza umeme na kuanza kujenga baadhi ya majengo katika kongani lile yamekwisha anza. Ni juzi tu tarehe 14 nilialikwa kwenda kushuhudia utiaji saini kati ya bodi ya korosho na mkandarasi anaitwa Malagarasi kwa ajili ya kuanza kujenga maghala mawili pale kwa ajili ya kuhifadhia korosho na viwanda vya ubanguaji. Kwa hiyo unakuta sasa Mtwara hii ya maendeleo, Mtwara hii ya uwekezaji, wananchi wataanza kufaidi pale kupata ajira. Lakini kikubwa zaidi hata wale ambao hawatataka kubangua lakini tayari wana uhakika na soko zuri kwa sababu tayari liko pale. Kwa hiyo tunaendelea kulisimamia hilo ili kongani letu la viwanda pale Maranje liweze kutoa matokeo chanya kama ambayo ni matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu.
Na mtazamaji wa Mtwara Online, tunaendelea kuendelea na kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na bado tupo na Mheshimiwa Kanal Patrick Sawala, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, tukijaribu kuzungumza naye hapa kwenye mahojiano maalum kabisa ya uzinduzi wa kipindi hiki cha msimu wa pili cha Mtwara Yetu, lakini kilichobeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Pengine Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunapoitazama sasa bandari yetu ni miongoni mwa bandari ambayo imewekezwa sana na serikali. Na kwa namna moja ama nyingine tumeshuhudia maagizo ya Mheshimiwa Rais mwaka jana alivyoleta mapinduzi makubwa hususan katika usafirishaji wa zao la korosho katika bandari hile ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa watu kadhaa. Lakini tumeshuhudia mitambo mikubwa ambayo imejaribu kuwekezwa katika eneo lile inaanza kutumika sasa kuweza kuwezesha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yana changamoto. Hii kwako inakupa tija aina gani? Kwa maana ya kwamba ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo ilikuwepo mwezi Septemba na maagizo yake kuanza kutekelezwa, kwetu sisi kama Mtwara tunaona nini? Kwamba tumepita kwenye Mtwara na uwekezaji au kuna changamoto bado zinaendelea na tunahisi mwaka huu tunaweza tusiperform vizuri?
Nakushukuru sana. Unajua maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni ya mwisho katika nchi hii.
Ni ya mwisho katika nchi.
Sisi wasaidizi wake kazi yake ni kuyasimamia. Na kuhusiana na bandari, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya. Ukumbuke bandari ya Mtwara ni miongoni mwa bandari kubwa tatu katika nchi yetu, katika bahari yetu, ukanda wa bahari ya Hindi. Tuna Dar es Salaam, Mtwara, tuna Tanga. Na uzuri wa bandari ya Mtwara kulingana na wataalam wanavyotuambia, hii ni bandari asilia, it's a natural harbor. Ni bandari ambayo ina kina kirefu cha kutosha kuweza kuaccommodate meli kubwa. Lakini kabla ya uwekezaji huu ambao umefanyika ndani ya miaka mitatu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, bandari yetu ilikuwa ina gati lenye urefu wa mita zipatazo 380 na vifaa vya kuhudumia shehena pale bandarini havikuwa vingi vya kutosha. Mheshimiwa Rais wetu ametuletea fedha zaidi ya bilioni 157 kwa ajili ya ujenzi wa gati jingine jipya na kuongeza eneo la kuweka makasha, eneo la hifadhi. Lakini bandari yetu sasa hivi ina uwezo wa kupokea na kutoa mafuta, huduma zote za mafuta, petroli, diesel. Uwekezaji umefanyika hapa. Na juzi tumeshuhudia upokeaji wa tugboat mpya ambayo serikali yetu imenunua, lakini wamefunga cranes mpya kwa ajili ya kuhudumia shehena mbalimbali.
Shehena mbalimbali.
Ile crane kwa wanasema shore to ship crane lipo pale. Hii yote ni kwa ajili kuongeza uwezo wa bandari yetu kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu aliyotoa Septemba mwaka jana alipofanya ziara kwenye mkoa wetu. Alielekeza kwamba korosho zote zinazozalishwa ukanda huu wa kusini zipitie bandari ya Mtwara. Maelekezo yale yalitekelezwa. Zaidi ya tani 227,000 huko zote zimesafirishwa kupitia bandari yetu ya Mtwara. Hii ni kutekeleza maelekezo. Faida zake ni nyingi. Barabara zetu zinaendelea zitakuwa salama. Wananchi wa Mtwara wanapata ajira, akina mama, mamalishe na faida zingine nyingi zimeweza kuleta chachu ya kiuchumi. Hata wenye mahoteli wamefanya kazi, vijana wamepata ajira mbalimbali, na sisi tunaendelea kusimamia hilo. Mimi nimeshafanya ziara kadhaa pale bandarini kujiridhisha na utayari wetu katika kuhudumia tena shehena hizi kwa mwaka huu, na wamenithibitishia kwamba utayari upo wa 100%. Naishukuru sana mamlaka ya bandari Tanzania kwa kuendelea kutekeleza maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayatoa chini ya waziri, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uchukuzi. Kazi inafanyika na tuko tayari. Hii ni kutekeleza maelekezo. Faida zake ni nyingi. Barabara zetu zinaendelea zitakuwa salama. Wananchi wa Mtwara wanapata ajira, akina mama, mamalishe na faida zingine nyingi zimeweza kuleta chachu ya kiuchumi. Hata wenye mahoteli wamefanya kazi, vijana wamepata ajira mbalimbali, na sisi tunaendelea kusimamia hilo. Mimi nimeshafanya ziara kadhaa pale bandarini kujiridhisha na utayari wetu katika kuhudumia tena shehena hizi kwa mwaka huu, na wamenithibitishia kwamba utayari upo wa 100%. Naishukuru sana mamlaka ya bandari Tanzania kwa kuendelea kutekeleza maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayatoa chini ya waziri, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uchukuzi. Kazi inafanyika na tuko tayari kuhudumia hiyo.
Naam, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toka umekuja tumeshuhudia ziara zako nyingi ukiwa unatembelea maeneo tofauti, umejitambulisha, lakini pia umewiwa kutamani kuona viongozi na watendaji wako wanapata Kuwatumikia wananchi kikamilifu, wasiwe mabwana wa wananchi ila wawe watumishi wa wananchi. Na tunapozungumza hivyo, maana yake unatamani kuona utashi wa utendaji kazi unaenda vizuri. Pengine umejipangaje kuwafikia wananchi katika kutatua kero zao, katika kuwasikiliza, lakini pia kuona ni namna gani unayapata mambo ambayo wao wanadhani serikali wakiwa nayo yanaweza kuleta tija na hii Mtwara tuliyokuwa nayo ya uwekezaji ikasonga mbele. Pengine umejipangaje sasa katika kuwatumikia na kuwasikiliza wananchi hawa ambao kiu yao kubwa wakati mwingine wanakuwa na kero ambazo wanashindwa pa kuzifikisha?
Nikushukuru sana, nikushukuru sana. Bado reference yetu kubwa ni Mheshimiwa Rais wetu. Nini matamanio na matarajio yake? Mheshimiwa Rais wetu anatamani kuona Watanzania wanafurahia maisha ndani ya nchi yao mama Tanzania. Anatamani kuona Watanzania wanaishi kwa amani. Wanatamani kuona Mtanzania anasikilizwa. Wanatamani kumwona Mtanzania anatembea kifua mbele ndani ya nchi yake mama Tanzania. Anatamani kuona Mtanzania anakuwa hana kero ambazo zinasababishwa na mtu yoyote yule. Hivyo katika hali hiyo, kwanza niwapongeze sana ninyi wanahabari, kwa sababu mmekuwa msaada mkubwa sana kufikisha changamoto mbalimbali ambazo zipo kwa wananchi, zile ambazo labda sisi tunakuwa hatujazipata kwa wakati huo. Na kufuatia hilo vile vile, mimi binafsi nimeshakaa na wenzangu wote wakuu wa wilaya na viongozi wote katika ngazi zote, tukasema moja ya kipaumbele muhimu ni kumsikiliza Mtanzania mwana Mtwara, kuondoa kero ambazo hazina sababu zinazoweza kumsumbua mwana Mtwara. Tumeweka utaratibu kuanzia ngazi zote, na hii niendelee kutoa rai na maelekezo kwa viongozi wote kuanzia ngazi za chini, kwa vitongoji, vijiji, kila mmoja hapo ana nafasi yake ya kutatua kero ambazo zipo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo na naendelea kutoa rai kuendelea kuwasikiliza wananchi, waweke utaratibu wa kwenda kutembea kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kwa wenye watendaji kata vijiji vyao, maafisa tarafa kwenye kata zao na vijiji vyao, wakuu wa wilaya watembee kwenda kuwasikiliza wananchi, kutatua. Nakwambia kero zingine hizi ambazo wananchi wetu wanazo zimetengenezwa tu labda na baadhi ya watumishi kwa kutowajibika ipasavyo, lakini zingine ni elimu inatakiwa tuipeleke kwa wananchi kujua hili tatizo ni nini. Kwa hiyo sisi tumejiwekea utaratibu na mimi nimejiwekea utaratibu mwenyewe wa kutembea wilaya kwa wilaya, kutembea tarafa kwa tarafa, kutembea kata kwa kata kwa kadri ratiba nitakavyokuwa nayo, kwenda kuongea na hawa wananchi wetu. Na wito niliotoa kwa viongozi wenzangu katika ngazi za wilaya na kushuka chini, hatutakubali kutengeneza kero mpya. Manake kero zilizopo zishughulikiwe haraka iwezekanavyo, zipatiwe majibu na tusitengeneze kero zingine, tusitengeneze changamoto zingine. Huyo mtu atataka kutengeneza kero mpya kwa wananchi wetu, hapana, hatutakubaliana naye. Tunajua huyo yeye anakwenda njia tofauti na ambayo Mheshimiwa Rais anaitarajia kuwepo. Kwa hiyo tutakwenda kutembea, zungumza na RC Sawala, lakini tumeweka utaratibu. Ofisi zetu ziko wazi, kuanzia ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za mkuu wa mkoa, wananchi wanakaribishwa kama wana malalamiko yoyote ili waweze kuishi kwa amani ndani ya mkoa wao wa Mtwara.
Naam, mkuu, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine kama tunavyoweza kusema mkoa wetu huu wa Mtwara ni mkoa ambao una vivutio vingi vya utalii, na kama una vivutio vingi vya utalii, maana yake ni kwamba miongoni mwa maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha unaipromoti Mtwara kiutalii. Tuna fukwe nyingi ambazo ni nzuri ambazo bado hazijaguswa, lakini tuna maeneo mengi mazuri ambayo tuna uwezo wa kutengeneza hoteli za kisasa tukaitumia hii falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Pengine jitihada zikoje, kwa kuongezea tu kwamba zikoje ili kuhakikisha eneo hili la utalii tunalipromoti kikamilifu ili Mtwara yetu iendane na hadhi ya maeneo ambayo tunayo.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Miongoni mwa maeneo ambayo sisi kama mkoa vile vile tumeamua kujikita ni kwenye swala la utalii. Kama unavyofahamu, champion wa utalii katika nchi yetu ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ameweza kuongeza watalii ndani ya nchi yetu, na sisi wasaidizi wake ni lazima tuendane na falsafa yake na maono yake. Kwenye mkoa wetu wa Mtwara tuna vivutio vingi sana vya utalii.
Kama ulivyosema, tuna fukwe nzuri, lakini kwenye mkoa wetu wa Mtwara ukienda eneo la Msimbati pale miezi ya kuanzia Septemba, Novemba, kuna migration kubwa ya nyangumi wanakuja huku kwa ajili ya kuzaliana na wanarejea. Lakini eneo lile la bahari vile vile imeonekana ni chanzo kikubwa cha mazalio ya kasa, lakini ni sehemu nzuri sana ya kupumzika. Na kueleza ndani ya mkoa wetu, nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, lakini nishukuru sana wananchi wanavyoshirikiana na vyombo hivyo, kwanza kuhakikisha amani na utulivu. Ili utalii ufanyike vizuri lazima amani na utulivu. Na naomba nichukue fursa hii kuhakikishia umma wa Watanzania, lakini na wale wote walio nje ya Tanzania kwamba waje wafanye shughuli za kitalii kwetu Mtwara. Hali ya amani na utulivu imetamalaki na tuna kila njia.
Imetamalaki.
Nimezungumza hapo mwanzo, mtu akitaka kufika Mtwara, akitaka kwa ndege masaa 24, kwa gari masaa 24, kwa bahari masaa 24.
Na tunaona Komoro sasa
Exactly. Sasa hivi kama ulivyosema, Komoro wanakuja na meli zao, wafanyabiashara zinafunguka hapa. Tuna utalii wa asili, tuna utalii wa kitamaduni, lakini tuna utalii vile vile wa malikale. Sisi Mtwara vile vile tuna utalii wa kuweza kutembelea mbuga, kuna Lumesule iko wapi. Kwa hiyo waje, na kesho kutwa hapa tutakuwa na siku ya utalii pale Mikindani, tutakuwa nayo pale, waje waone fursa mbalimbali.
pale Mikindani
Mtwara hii ni Mtwara ya uwekezaji kweli.
ya uwekezaji kweli.
Mtwara njoo wekeza Mtwara, njoo ufanye utalii Mtwara.
Wekeza Mtwara, utalii Mtwara.
Karibu sana.
Asante sana mkuu. Kwa kumalizia, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, pengine kwamba hiki ni kipindi chako ambacho chenye jina la Mtwara Yetu, lakini kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Pengine una wito gani kwa wadau? Una wito gani kwa taasisi zako sasa kama umelonji leo? Una wito gani kwa viongozi mbalimbali ambao tunaamini watakuja Mtwara, lakini watakuwepo katika mazingira haya ili watujuze na wao wana kitu gani cha kusema? Una wito gani? Karibu sana.
Nashukuru sana. Kama tulivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais kwa kweli na serikali anayoiongoza amefanya kazi kubwa sana. Namba moja, tuna wajibu wa kuwaonesha watu Mheshimiwa Rais kafanya nini. Pamoja na kwamba wananchi wanaona, nenda one mashule yanajengwa, mazahanati, maji, huduma zinakuja, kila kitu wananchi wanaona. Lakini viongozi bado wana wajibu wa kuwaambia wananchi jitihada za Mheshimiwa Rais zinazofanywa katika kuletea maendeleo mkoa wetu wa Mtwara. Hivyo nitoe rai na niwaeleze wa viongozi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, wakuu wa wilaya huko na waweze kuelezea vivutio vilivyopo ndani ya mkoa wetu wa Mtwara na kwa wao kwenye maeneo yao ya utawala, ili watu waje wawekeze zaidi ndani ya mkoa wetu, kwenye mawilaya yetu, kwenye kata zetu huko waje wekeze. Na kwa kutumia vyombo hivi vya habari kama wewe ndugu yangu Kemkemu hapa, basi nawaambia wakuu wangu wa wilaya waeleze vivutio mbalimbali, waeleze jitihada za Mheshimiwa Rais zilizofanyika ili watu waje wawekeze kwenye maeneo yetu. Mimi nakushukuru sana kwa kazi nzuri sana.
Mimi mkuu ni kushukuru sana kwa kushiriki kipindi chetu hiki, na ulikuwa na jukumu moja tu la kutufanyia uzinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo ukitamka neno kwamba kipindi hiki cha Mtwara na Uwekezaji, Mtwara Yetu nimekizindua, basi tutafarijika sana ili watu waweze kufahamu hilo.
Yeah.
Yeah.
Nakushukuru sana. Kabla sijamaliza niseme, niwaambie umma wa Tanzania, lakini niwaambie mtu yoyote ambaye yuko mahali popote mwenye mapenzi mema ambaye anataka kuja kuwekeza Mtwara. Mtwara ni mazingira rafiki sana ya kuja kuwekeza. Mtwara ni sehemu sahihi, ina kila kitu. Hiki ndiyo kitovu cha uchumi kusini kwa Tanzania kweli.
Kwa Tanzania, ndio.
Aje awekeze Mtwara, hatajutia kuwekeza Mtwara. Na ndio maana tunasema tunakwenda na baada ya kuifungua Mtwara, Mheshimiwa Rais kaifungua Mtwara yetu, sasa tuje tufanye biashara, tuwekeze, tujikwamue kiuchumi kupitia Mtwara hii.
Naam.
Na kipindi chetu ndio maana falsafa yetu tunasema Mtwara na uwekezaji.
Na kwa kusema hayo nasema nimezindua rasmi sasa programu yetu hii ya Mtwara na uwekezaji.
Na uwekezaji.
Karibu uwekeze Mtwara.
Asante sana. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, huyu alikuwa Kanal Patrick Sawala, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, akiwa anatuzindulia rasmi kipindi hiki cha Mtwara Yetu ambacho kimebeba falsafa yake ambayo itaanza kutumika kwa ajili ya kuonyesha mambo kadha wa kadha makubwa ambayo yanafanyika katika Mtwara Yetu hii, ikiwa ni uwekezaji na mambo mengine. Mimi niwashukuru sana sana zaidi ya sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa muda wote huo, lakini niwashukuru sana wale ambao wameweza kutuunga mkono na kuweza kushirikiana nasi ikiwepo Splash Green Resort pamoja na NMB kwa wakati huu katika uzinduzi huu wa kipindi hiki cha leo. Mimi langu jina ni Mohamed Kemkem, ni kutakie muda mwema, lakini tukutane tena kwenye hapo kipindi kingine. Asante sana.